بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya risala wajibuna nahu ma amarana Allah bihi الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika hii risala قول الإمام المجدد رحمه الله قال: إذا عرف الإنسان أن الله أمر بالتوحيد ونهى عن الشرك، أو عرف أن الله أحل البيع وحرم الربا، أو عرف أن الله حرم أكل مال اليتيم وأحل لوليه أن يأكل بالمعروف إن كان فقيرا، وجب عليه أن يعلم المأمور به ويسأل عنه إلى أن يعرفه، ويعلم المنهي عنه ويسأل عنه إلى أن يعرفه. واعتبر ذلك بالمسألة الأولى العلم، وهي مسألة التوحيد والشرك. أكثر الناس علم أن التوحيد حق والشرك باطل، ولكن أعرض عنه ولم يسأل، وعرف أن الله حرم الربا وباع واشترى ولم يسأل، وعرف تحريم أكل مال اليتيم وجواز الأكل بالمعروف ويتولى مال اليتيم ولا يسأل. إن شاء الله تعالى tutasoma taaliq ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah katika kipande hiki cha maneno ya Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi. قال حفظه الله: فعليك أن تعرف التوحيد ما هو، وأن تعرف الشرك ما هو. Ni juu yako Muislamu uijue tauhid. Tauhid ni nini? Hii ni fardhu ain juu ya kila Muislamu. Ikiwa hujui tauhid nini, upata dhambi, waishi na madhambi. Ni wajibu juu yako ujue tauhid nini, sababu ndiyo sababu ya wewe kuwa Muislamu. Kadhalika uijue shirki nini, na hii pia ni wajibu ili ujiepushe na shirki. Ushikamane na tauhid, ujiepushe na shirki. Idh kaifa yakunu muwahhidan man la ya'rifu at-tauhid, vipi mtu atakuwa ni katika watu wa tauhid wakati yeye haijui tauhid ni kitu gani? Hajui kabisa tauhid. Makosa makubwa. Wa kaifa yaslamu min ash-shirki man la ya'rifu ash-shirk, na vipi mtu atasalimika kutokamana na shirki ikiwa shirki yenyewe haijui nini? Akiulizwa shirki ni kitu gani hajui, wala haelewi aeleze vipi shirki nini. ولهذا قيل كيف يتقي من لا يدري ما يتقي, vipi mtu atajihifadhi na kujichunga wakati lile analojichunga nalo hata alijui nini. Ndiyo najichunga na nini? Mpaka nielezwe kuangalia kitu fulani kijichunge nacho, jichunge nacho hiki kitu, na jambo fulani hili chunga nalo, usije ukaangukia ndani yake. Hapo ndio utaweza kujihifadhi. Lakini ikiwa sijui mimi shirki nini sijui, tauhidi nini sijui, kaifa tattaqi almanhiyat wa anta la ta'rifuha, vipi utaweza kujizuia wewe na yale uliyokatazwa wakati wewe mwenyewe huyajui? Kuyajua huyajui kamwe.
Hapa kuna mtihani. Na hili pengine mtu aweza kuona kuwa ni kwa awamu. La, kuna baadhi ya watu ambao wanyoshiwa mkono kuwa ni tulabi ilm na hawajui tauhid nini wala hawajui shirki nini. Na niliwahi kuja kuwaeleza hapa tukio lilinipata siku moja. Nilialikwa kwenye madrasa fulani, ilikuwa ikhwa waisimamia. Kiufupi wakaona kuna udhaifu fulani kwa wale walimu katika upande wa tauhid, kuielewa na shirki. Hivi tunazungumza sasa hivi. Tukakubaliana tuweke darasa ya tauhid, tuanze kama usul thalatha ama alqawaid al-arba'a, pole pole tusome. Wale walimu hawakupendelea jambo hilo. Vipi mwalimu kisha yuwaketi darasani yasoma, naye mwalimu ustadhi ataketi vipi darasani asome? Kaenda pale fika, mimi nikahisi kwa wale walimu kama hawakufurahia ile jambo, na mimi sikuja hapo kuonyesha najua kuliko nyinyi, pengine kuna mambo nyinyi mwajua mimi sijui, lakini mimi nimeitiwa hili jambo nije nisomeshe. Lakini nikauliza mwanzo kabla ya kuanza kusoma, hivi kwa mfano sisi sasa hivi tutataka kusoma tauhid na tutataka kusoma kinyume chake ambao ni shirki, naomba mnisaidie, siulizi tauhid, hii shirki ni nini? Shirki ni kitu gani? Sadiquni ikhwani, wallahi wala mwalimu mmoja ameweza kujibu, hata mwalimu mmoja ameshindwa kujibu. Mtu anaweza kusema wafanya, wallahi alazim, nawaambia jambo hili, hakuna mwalimu mmoja ameweza kueleza taarifu ya shirki ni kitu gani. Sasa ikiwa hili lipo kwa watu ambao ni walimu wa madrasa, wanafunzi watakuwa vipi? Kwa msione hili jambo eti liko kwa awamu, watu wa kawaida. Pengine kuna ami ahudhuria katika durus za ilmu za tauhid, akaelewa tauhid na akaelewa shirki kuliko wengine ambao ni walimu wa madaris. Hana lolote ajualo katika tauhid wala hajui chochote katika shirki. Ajua tu shirki ni ushirikina nini, aweza kufanya jambo ambalo ni la shirki na hajui kama shirki, au akatamka matamshi ambayo ni shirki, hajui kama matamshi ni shirki. Mara ngapi atushakuta watu maduati waingia katika matatizo kama haya. Kwa si jambo sahali mtu kusema tu tauhid, lazima ukae chini uisome tauhid, ukae chini uisome shirki nini. Naisoma tauhid ili nishikamane nayo, naisoma shirki ili nijiepushe nayo. Qala wa kaifa taf'alu al-awamira wa anta la ta'rifuha, vipi waweza kufanya maamrisho wakati wewe huyajui hata hayo maamrisho ni gani, huyaelewi? Utaswali vipi wewe wakati hujaisoma swala? Utatawadha vipi wakati hujasoma watu watawadha vipi? Na hili kisia katika ibada zote unazozifanya Muislamu ni wajibu juu yako mwanzo kusoma. Idhan الخطوة الأولى والمرتبة الأولى التي تجب علينا نحو المأمور أن نعلمه. خطوة ya kwanza, martaba ya kwanza ambayo ni wajibu juu yetu sisi katika yale ambayo Allah ametuamrisha ni kuyajua, tujifunze tuyajue. Qala rahimahullah, wajaba alayhi an ya'lama al-ma'mura bihi wa yas'ala anhu ila an ya'rifahu wa ya'lama al-manhiya anhu wa yas'ala anhu ila an ya'rifahu. Ni wajibu juu ya Muislamu ajue alichoamrishwa, akiulizie mpaka akijue, akitambue. Kadhalika ajue kile alichokikatazwa, aulizie kwa wenye kujua katika wanaovyuoni, katika tulab alilm walionafahamu ya mambo hayo, mpaka ajue. Lianna hadha ad-din khalaqana Allah tabaraka wa taala liajlihi, sababu hii dini Allah ametuumba sisi kwa ajili yake, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tusimshirikishe na chochote. ولهذا Yajibu ala al-abdi an yata'allama, wa min turuq at-ta'allumi su'alu ahli al-ilmi. Kwa ni wajib kwa mja kujifunza yale aliyoamrishwa ayafanye na ajifunze yale aliyokatazwa ili ajiepushe nayo. Na njia miongoni mwa njia za mtu kujifunza ni kuwauliza wanaovyuoni. Qala Allah Ta'ala, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Akatuelekeza kuwauliza wanaovyuoni ikiwa jambo hatuna elimu nalo katika dini yetu. وهذا العلم ليس خاصا بالأوامر فقط، بل النواهي كذلك، فيسأل أهل العلم ويبحث عنها حتى يعرف الشيء الذي نهي عنه. Na hii ilmu si khasa kwa maamrisho peke yake, la, bali kuna na makatazo. Kwa hivyo kadhalika upande wa makatazo awaulize wanaovyuoni na afanye utafiti mpaka ajue yale aliyokataliwa, yale aliyokatazwa ayajue. ولهذا ألف غير واحد من أهل العلم في الكبائر، ومنهم المصنف رحمه الله، وكذلك الإمام الذهبي رحمه الله. Sema kwa sababu hiyo wanawavyuoni wameandika vitabu ambavyo ndani yake wamekusanya madhambi makubwa wakayataja kwa dalili. Na miongoni mwa wanawavyuoni walioandika vitabu vinavyotaja al-kabair ni al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, ana kitabu cha al-kabair. Kadhalika al-Imam al-Dhahabi rahimahullah ameandika kitabu al-Kabair. Hapo kumetajwa madhambi tu makubwa, madhambi makubwa peke yake yametajwa. Kwa nini wanaoviona wafanye hivi? Ili watu wayajue makosa makubwa wajiepushe nayo. Haya ndiyo madhambi ambayo Allah ametukataza, kwa hivyo na sisi tujiepushe nayo. Kisha Sheikh Abdurrazzaq akatoa wasia mzuri sana, sikilize makini. Qala wa usi kathiran bikitabi al-kaba'ir lahu, na mara nyingi nausia mimi kuhusu kitabu cha al-Kaba'ir cha al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, wa an yaqra'ahu al-mar'u walau marratan wahidatan ala ahli baytihi, na Muislamu hiki kitabu asomeshe katika nyumba yake hata kama mara moja kwa watoto wake na mkewe nyumbani awasomeshe. Na mtu leo akisema kuwa basi mimi sielewi Kiarabu, kimeandikwa mpaka Kiingereza, lugha yote mimi. Kiswahili sijui, lakini Kiingereza hakika kiko. لأن المجتمعات كثرت فيها الكبائر والنواهي, kwa sababu mujtamaa tunaoishi kumekithiri madhambi makubwa bila watu kujali, mengi sana tufanya madhambi makubwa wajali. Fatakunu bara'atu dhimmatihi bita'allumihi wa ta'limihi liauladihi wa ahlihi, kwa hivyo aondoa dhimma katika shingo yake kwa kuwafundisha, mwanzo kujifunza na kuwafunza watoto wake na jamaa zake nyumbani. لأن العلم إذا وجد يتبين الناس الحق من الضلال, kwa sababu ilmu ikipatikana watu waweza kupambanua baina ya haki na batil, sema hii ni haki na hii ni batil, sababu ya ilmu. Idhan المرتبة الأولى العلم. قال رحمه الله، مرتبة kwanza ni ilmu. Sema رحمه الله، واعتبر ذلك بالمسألة الأولى وهي مسألة التوحيد والشرك. أكثر الناس علم أن التوحيد حق والشرك باطل. قال الشيخ ولكن أعرض عنه ولم يسأل عنه الكثير من الناس. Wengi katika watu wameijua tauhidi ni haki na shirki ni batil, lakini pia wengi katika hao watu hili jambo wamelipuuza. Hawaulizi wengi katika watu kuhusu tauhid ili washikamane nayo, na hawaulizi kuhusu shirki ili wajiepushe nayo. والمؤلف رحمه الله تعالى يقول katika Durar السنية، المؤلف يسمى التوحيد زين، توحيد nzuri، ولكن رغم فضائله العديدة والكثيرة إلا أن بعض الناس لا يخصص الوقت ليتعلم هذا الزين. Sema lakini pamoja na fadhila nyingi zilizoko ndani ya tauhid, nyingi sana, isipokuwa baadhi ya watu hawaweki muda katika maisha yao wakahusisha muda kama ule kwa ajili ya kujifunza hili jambo zuri. Hili jambo zuri hili hawaweki muda wakajifunza. Tizama katika masaa yako 24 unaoishi kila siku. Kila siku masaa 24 uishi. Kila siku yapita masaa 24. Jiwekee muda, hata kama ni muda mfupi, robo saa, nusu saa, jisali moja pekee katika 24. Jifunze dini yako kila siku. Na siku hizi hatuna udhuru. Kule uliko ilmu ya kufuata. Sasa hivi sisi tunazungumza, kuna watu wasikiliza hawako hapa. Na wasikiliza kila neno tunalizungumza walisikia kule waliko, sio? Allah amefanya sahali. Mitandao hii, mtu yuko kule aliko afungua tu ile redio iwasikiliza na iwasikia maneno tunazungumza na iwafaidika kule, alhamdulillah, biidhnillah. Sasa una udhuru gani wewe wa kusema kuwa mimi sina muda wa kusoma? Una udhuru gani? Allah subhanahu wa ta'ala ameifikisha kwa kusahilisha njia za watu kufikiwa na ilmu, mpaka mtu akiwa amelala juu ya kitanda chake ilmu yamfuata kule aliko, hapana pa kukimbia. قال ولو سألته عن التوحيد والشرك يقول لك التوحيد زين وجميل والشرك شين وقبيح. Ukimuuliza wasemaje Muislamu kuhusu tauhid na shirk, atakwambia tauhid ni kitu kizuri, tauhid ni nzuri sana, na shirki ni kitu kibaya kiovu. Lakin ma yukhassisu waqtan yata'allamu fihi at-tauhid wama yata'allaqu bihi, lakini hahusishi wakati katika maisha yake wa kujifunza tauhid na yale yanayofungamana na tauhid, na hii ni hatari. وكذلك ما يتعلق بالشرك حتى يحذر منه ويجتنبه، كذلك haendi kujifunza yale yanayofungamana na shirk ili ajitahadhari kutokamana na shirka, atahadhari na ajiepushe. ولهذا المصنف رحمه الله تعالى يقول أكثر الناس علم أن التوحيد حق والشرك باطل ولكن أعرض عنه ولم يسأل. Wengi katika watu wajua kuwa tauhid ni haki na shirki ni batil, lakini wakapuuza, hawakuuliza ili kujua. Fayataallamu ashyaa kathira min umuri dunya, masha Allah, mtu ajifunza mambo mingi katika mambo ya kidunia, walakin yu'ridu an a'zami mawdu'in wa huwa at-tauhid, lakini lile jambo muhimu kabisa, mawdu' muhimu kabisa ambao ni tauhid, apuuza. Na hili jambo liko katika maisha yetu. Leo mzazi yuko tayari katika upande wa ilmu ya kidunia ajitolee chochote mradi mtoto wake asome dunia, hata ikiwezekana atauza nguo zake nyumbani, lakini mtoto asome dunia. Lakini hiyo nguvu anayoitoa hutoiona akiitoa nguvu kama ile kwa ajili ya kumfundisha tauhid mtoto wake, kwa ajili ya kumfundisha dini mtoto wake. Na hili kosa kubwa sana baadhi ya wazazi walifanya. Mtu akatoa nguvu zake zote katika upande wa dunia akasahau akhira yule mtoto. Basi na yeye atarajia mwanangu na yeye pia atakuwa kesho ni fulani, na yeye ni mtu pia, kama ni engineer, kama ni pilot, atakuwa rubani wa meli, popote vile. Sasa akishafikia pale na hamjui Mola wake, wewe utarajia atakusaidia vipi wewe? Ikiwa malengo yako ulikuwa unataka kusaidia na yeye hajui haki zako wewe kama mzazi, kwa sababu hakusoma dini. Si wewe umemwelekeza kule kwenye dunia, ataamiliana na wewe muamala wa kidunia. Ndio pale wamkuta mzee amepelekwa nyumba ya wazee, bwana asumbua au mzee wetu, mpelekeni kwenye nyumba ya wazee chuda pale, tupliwa mbali pale ndani kama mfungwa. Aikiwa wakati wa kula, wakati wa kucheza draft, Si sasa mtacheza hivi, sasa mtatembea tembea. Babako mzazi uenda kumweka sehemu kama ile, akili yako mzima we hayawani ama mtu wewe? Wamchukua babako kwenda kumpeleka nyumba ya wazee. Lakini ukiangalia kule nyuma, huyo baba huyo hakumlea huyo mtoto kumjua Mola wake, akajua kuwa kuna ajiri gani katika kumweka yule baba yake amwangalie mpaka kuondoka kwake duniani. Yote imeletewa na watu kutoisoma dini. Leo mzazi yuko tayari yule mtoto wake akifika darasa la 8 kwa mfano amtoe madrasa. Nini? Ili atafaragh, asisumbuliwe na kushawishiwa na chochote. Ile pia ni tashwishi. Madrasa yasumbua. Kwa hivyo akae asome, na alhamdulillah yabidi iwe hivyo. Madrasa pia zimekuwa sasa zimkubali. Mtoto akifika eti basi sawa, yachukua ruhusa, mwaka ujao atarudi, atarudi mwaka ujao. Yani tumekuwa kama lile jitanga lile lapelekwa na upepo kule utakako kwenda. Tafanya alhamdulillah, tafanyaje si angalau pia. Sasa yule mtoto akimaliza darasa la 8 ashaonja kule kukaa nje ya kusoma madrasa, ona tafashtu bwana, madrasa madrasa, shakuwa mkubwa mimi, insha khitimu. Lakini shule ya khitimu, mwanangu soma, ampata degree, kama waweza fanya masters, fanya masters, kama waweza fanya PhD, akifanya chukua na nyingine, wajua ukiwa na mbili wapata kazi nzuri zaidi. Azikusanya azikusanye, kisha aje auze chapati hapo, hamna lolote. Sasa amefika kiwango hata mtu mwenye kumwandika kazi aogopa. Yule nitamlipa ngapi yule? Ana nini? Ana degree 5. Utampa pesa ngapi yule? Na yeye naye yuenda jifurisha na degree 5 bwana. Kwa hivyo angalieni kitu cha maana mnipe, ndio upati kazi. Wahangaika tu. Na yale niliyowaambia juzi, si ajabu yule drop out yule ale drop standard 7 6 hivi akaanza kuuza uza vitu nini, auza nguo, auza mitumba, mara mfungukiwa, mara leta mabeli ya mitumba, mara sio auza vituko gani, mara mfungua biashara, mara amefungukiwa. Allah amemfungulia katika dunia, hajasoma lakini Allah amemfungulia katika dunia. Kisha waja wewe sahibi yangu huyo, kumbuka tulikaa pamoja darasani, tusoma pamoja primary, wakumbuka? Na yule atakwambia na mimi nilikuwa zuka, sikushika lolote. Wewe uliendelea? Niliendelea. Sasa nataka nini? Nataka uniandike kazi bwana. Ewe yule uliokuwa muandikia homework akuandikia wewe kazi. Hamjaona yafanyika wallahi. Ndio mjue kuwa hizi riziki anayetoa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawin ala nafsik, taratibu shekh, hebu isome dini yako, na huko kwengine soma ukukatazwa, lakini kusikupelekee wewe mpaka ukaisahau nini? Ukaisahau dini yako, utakula hasara mara mbili. We kimbia katika hii dunia, usifikirie utapata zaidi ya kile ulichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya asbab, kile utakachopata alhamdulillah, kinai. Si waishi wewe uangalia angalia tu, angalia huku kiangalia huku, angalia huku kiangalia huku, utapata taabu. Sisi tuishi na kaida moja tu, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Bas, man amila salihan. Sasa wewe badala ya kujipinda kwenda, jipinde katika kuwa mwema. Kazi yako unaoifanya iwe ni ya halali, usimdhulumu mtu, usichukue cha mtu. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, maadamu wewe ni mu'min wafanya mema, Allah akuahidi na kukupa dhamana, falanuhiyannahu hayatan tayyibah, huyu tutampa maisha mazuri hapa duniani, si hapa tu, wala najziyannahum ajrahum yawm alqiyama biahsani ma kanu ya'malun. Kuna ujira mzuri zaidi kule mbele kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo lisikushughulishe wewe jambo la kuisoma dunia yako ukasahau kuisoma akhira yako. Qala fayata'allamu ashya'a كثيرة من أمور الدنيا ولكن يعرض عن أعظم موضوع وهو التوحيد. فأكبر خسارة يخسرها الإنسان أن يخرج من الدنيا وهو ما عرف أحسن شيء فيها. Kama kuna khasara ni khasara ya mtu kuondoka duniani awe hana ujuzi na utambuzi wa kile kilichokuwa kizuri kabisa na kibora katika ulimwengu, ambao nini? At-tauhid. Tauhid bwana. Waulize wanaojua tauhid wanavyoishi na raha, raha kabisa, moyo wako baridi kabisa, mambo yako yote umemwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Likikupata la khairi wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, likikupata la kinyume na hivyo wafanya subra na kujua hii ni qadari Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yako yote yaenda kwa salama kabisa. Kuna watu waminyana mpaka tuko na jasho, kijasho cha mtu aona eti kuminyana minyana kwake ndo atapata. Enda mbio tu yamuona heshi, alafu alalamika tu, akiishi malalamishi tu. Kuna wengine asubuhi ashachukua gazeti asoma, do tushaibiwa, baba MP fulani ameiba, hawa hizi kabisa. Wewe baba wewe watakia nini fujo hilo? Taratibu bwana. Mara umpando na presha, mara ushikwa na sukari kwa ajili ya mambo ambayo hayakuhusu. Waqad qala Allah, si alisoma Kiingereza, yotaka kusoma gazeti sasa onekane alisoma. Leta gazeti hapo, fanya. No, shaiba. Kwa nataka kujua tu. Anshikwa nini? Anshikwa na iba, sio mfanya nini? Na ndio wewe upate nini? Yani ataka kuonyesha watu na mimi nimesoma. Umesoma basi usoma dhiki. Si uchukue msahafu usome. Utapata habari nzuri pale za Allah subhanahu. Utatishiwa urudi nyuma katika yale maasi unayofanya. Utabashiriwa mambo ya kheri, moyo wako utafunguka raha kabisa. Wallahi jaribu uone ile raha utaipata katika moyo wako. وقد قال الله عز وجل عن الكفار يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. Hawa wanaojifanya waijua sana dunia, Allah sema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wajua juu juu tu uhai wa dunia, wajua dhahiri yake, hata hawaujui pia uhai wa dunia. Wallahi hawaujui kikweli. Lau kama wangelikuwa wajua wangejua wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, ni starehe inaowaghuri wengi katika watu, wengi katika watu. Hii dunia haina adabu kabisa, weza kwenda mbio ukaenda mbio ukaenda mbio, pale waona ndio wafika ndo wafa, huyo ankufa. Ah, kumbe sasa una kitu kumbe. Kuna mmoja amejenga nyumba Kisumu kule, jenga nyumba Eldoret, mmoja anaeleza. Almuhimu anajenga nyumba nzuri na nini, siku ile waenda kufungua nyumba yao ndio yuafa. Ashatoa mamilioni yote aliyotoa, kisha yuafa yomwatia nyumba mkewe na watoto, kisha mkewe aolewa na jamaa hata kufanya lolote, taratibu ingia na nyumba huyo. Dunia hiyo, dunia iko hivyo, hakutoa tajiwe huyo, wallahi alazim. Dunia hii wallahi ajabu sana, watu waipigania sana, lakini wallahi lau kama watu wangekaa wakazingatia. Qala فأخطر ما يكون على الإنسان أن يخرج من الدنيا ولم يعرف أجمل ما يكون ولم يتعلم عن أزين ما فيها وهو توحيد رب العالمين. Jambo la hatari kabisa kwa mtu ni aondoke duniani akiwa hajui jambo lililozuri kabisa katika dunia, hajajifunza lile jambo ambalo ndio lapendeza kabisa, ambao ni kumpwekesha Allah katika ibada. وكما قال المصنف رحمه الله عندما تسأل كثيرا وشتى عندما تسأل كثيرا من الناس عن التوحيد وعن الشرك يقول لك التوحيد زين ويقول لك الشرك شين، ولكن ما عنده وقت بل معرض عن التعلم. كما لوتاج المصنف katika kitabu kingine au risala nyingine, kwa ukimuuliza Muislamu kuhusu tauhid, atakwambia tauhid kitu kizuri zain, na shirk ni kitu kibaya, lakini hana wakati, amepuuza kujifunza tauhid na kuijua shirki ili ajiepushe nayo. Wakadhalika mimma ja'ala i'rad ba'd an-nas an ta'allum at-tauhid أئمة الباطل ودعاة الضلال وأهل الصد عن دين الله تبارك وتعالى فصرفوا الناس عن التمييز بين الحق والباطل. Katika kile kilichochangia sana, katika mambo yaliyochangia kwa baadhi ya watu kupuuza kujifunza tauhid na kuijua shirki, ni maimamu wa batil, walinganizi wa upotofu wanaozuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kuifahamu, wanaowapindisha watu wasiweze kupambanua baina haki na batil. Na leo hawa duatul batil wana ma TV, wana maredio kama TV Ihsan. Kuna TV moja iko Nairobi ya makhurafi inaitwa nini? Ha? Al-Huda wa huwa ad-Dalal. Ile TV hatari katika watu waovu wanaopoteza umma wako pale. Siku moja mmesikia mimi na kuona na macho yangu wazungumza kuhusu shirki. Shirki haiwezi kutokea katika umma. Ya nini kuwa na wasiwasi? Maana yake nini ya maneno? Maana yake wao usisome tauhid wala usisome shirki kama wao vile walivyo. Hawaijui tauhid, hawajui shirki. Mara ghafla tu akipita tu kwenye jikaburi anza kama bagwan vile, anza kuabudu wale wanaoabudu masanamu vile vile kwenye makaburi. Ataka wewe uwe hivyo kama yeye. Aogopa akipita kwenye kaburi, ile hofu ambayo hana akiwa katika swala. Miji kaburi imejengwa kama majumba ile, ataka wewe uwe vile. Na uwe kama wale jamaa wa Misri miaka 150 waabudu bichwa la ng'ombe, hawajui. Kisha likija likifukuliwa bichwa la ng'ombe ndio walio. Kuna walii hapa, walii, kumbe bichwa la ng'ombe. Si mmeona kwenye habari zile karibuni, naona clip, mimi ninayo clip kwenye habari za Misri. Walikuwa wajenga barabara serikali, ikabidi lile kaburi liondolewe pale. Jamaa wakapiga kelele, serikali wataka kujua. Serikali wasema hii plani yapita hapa. Hapa yapita. Kaburi lenu mtakwenda kuabudu kule kando. Likitolewa hivi, kumbe jamaa walikula mtura, walikula na nini na etwa nini ile sijui marondo, wakatupa bitwa pale la ng'ombe, jamaa wakalizika ti wali, kumbe siku zote mlikuwa mkiomba bichwa la ng'ombe. Tena mwalia bwana, hii nini bichwa la ng'ombe? Sasa hawa redio sijui TV nani hawa watakanyimwe hivyo. Wakati watu wa tauhid wawaambia nyinyi muabuduni Allah peke yake aliyewaumba subhanahu wa ta'ala, hashirikishwi na yoyote katika dua, katika kuchinja, katika ibada yoyote unayoifanya, ambaye ni muweza wa kila kitu, peke yake muombe subhanahu wa ta'ala. Madhara yakikupata, manufaa yakikupata, ni yeye peke yake subhanahu. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Bwana jamaa enda kwenye kaburi amuomba, bwana mimi nazidiwa na peresha na sukari nizidia, kumbe yule maiti ankufa na sukari. Ye mwenyewe walio unayemfuata ankufa na sukari yule, imemzidia mpaka akafa, atakuondolea wewe sukari. Ndio mmoja katika hao nilimuona juzi juzi hospitali, alikuwa nataka kumuuliza khurafi wana mwenye kwenye klipu, nikamuona juzi, kwa nataka kumwambia pia nyinyi mwenda hospitali, si mna makaburi? Hili kaburi dawa ya kichwa, hili kaburi si dawa ya tumbo, utafikiri panadoli. Sasa hawa jamaa walingania watu wasisome tauhid ili waingie huko. Nyinyi mweza kuona ni mzaha. Wallahi rabbi, mimi najua Hadhramaut kuna makaburi yamehusishwa, ili kaburi kwa ajili ya kuumwa na kichwa, lile kaburi la ugonjwa sijui fulani, lile kaburi kama wewe huna mtoto kwenda kumuomba maiti yule yule, hivyo wafanye. Tuona na macho hivi na macho. Mimi nishakwenda nikaona Tarim pale, kama wewe huna mtoto sijui abeba mawe mfukoni, akatae mtuone. Basi wakatana huko Kenya huko tatu tunaishi huko, tukaona na macho yetu na habari, waona kaburi limejaa mrumbu wa mawe kama kokoto vile. Kwa nini zaekwa?
Waambiwa hapa wataka watoto wangapi wewe? 10, beba mawe 10. Oh, huyu atanipa mtoto, nitabeba 100 basi. Niwe na jeshi. Hii jamaa huu ujinga wa kiasi hiki. Yani watu wamefikia. Wallahi sadaqa Allah hina qal qul afaghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuha aljahilun. Yani wanifanya mimi niwe mjinga kiasi cha kuwa niende nikamfuate binadamu kama mimi, ana mikono ana miguu, ana yeye mwenyewe ni mhitaji kwa Allah, nende nikamwambia nipe mimi mtoto na yeye mwenyewe anzaliwa. Akili jamani ya binadamu Allah amekupa akakuelekeza kwa ili in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawm alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Sheikh Abdul Razzaq hapa pia ameitaja, asema وفي الوقت نفسه علموهم الضلال والبدع والخرافات. Huku wawazuia kusoma tauhid, huku wafundisha nini? Bid'a na khurafat, mambo ya kikhurafi kabisa, mambo ya bid'a. Hawakuacha ibada isipokuwa wameiharibu hao makhurafi. Wewe zungumza ibada gani? Mpaka adhana jamani, adhana pia iko wazi kabisa, watu walikuwa wakiadhini vipi tangu wakati wa Mtume sallam, as-salatu wassalamu alayka ya rasul. Muntoa wapi? Apinga kumswalia mtu. Bilali aliadhini hivi? Ha, iqama basi, hakimu bwana pia kukimu ajui. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina. Hii muntoa wapi? Ameyatoa wapi jamani? Na siku mtu akikimu Allahu akbar Allahu akbar bila kuleta ile, waona watu wamwangalie hivyo, mkasirika. Wakasirikia nini babangu kwa jambo ambalo si dini, ni uzushi? Alafu utaje kupata watu wengine miji hizbi huku, hivi vitu vidogo vidogo. Kuna dogo katika kubadilisha dini ya Allah? Hakuna dogo hapo. Hii ndio ikawapelekea watu kuingia kwenye makubwa kwa kudharau haya mnaoita mwanzo dogo dogo. Kumsingizia Mtume sana amfanya khiana, dogo ile. Wewe wakubali mtume wako ambie wamfanya khiana? Nani wakubali? Asema mimi nakubali, niko radhi Mtume sana. La, man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala. Sisi hatuwezi kukubali mtume wetu ambaye amfanya khiana, ila hilo tulikubali, hata siku moja tukubali. Fateni mahizbi wale watawaambia kuna ikhtilafu, kila kitu kuna ikhtilafu, kuna ikhtilafu. Wale si ajabu wakiambiwa fillahi shakkun wakasema mukhtalafun fihi. Ndio hawa. Ile kisa cha yule bwana akiulizwa fillahi shakkun fihi qaulani, hawa kila kitu fihi qaulani, hizbiyun. Kwa nini? Kwa sababu ajua akisema haki huyu atakasirika. Kwa hivyo sasa mfanye nini? Kila anachoulizwa fihi qaulani, kuna kauli mbili hapo, kuna wengine anasema yafaa, wengine anasema haifai. Na hili je, fihi qaulani, shirki pia na bid'a fihi qaulan. Sallallahu alayhi wasallam. طيب، قال فصرفوهم عن التوحيد وعن السنة وعن معرفة الحق الذي بعث به رسوله صلوات الله أو بعث الله به رسوله صلوات الله وسلامه عليه، حتى إن بعض الناس، وهذا من التناقضات العجيبة، يسأل عن التوحيد ثم يمد يديه ويقول مدد يا فلان، فأين التوحيد زين؟ Mtu akiulizwa tauhid, tauhidi nzuri, kisha hapo hapo akipatikana shida, madad madad ya Jailani, madad madad ya fulan, madad madad ya Hussein, kama al-Jufri. Ali al-Jufri aka na mashia sijui wale, madad ya madad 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 ya Hussein. Mmoja maana madad ya Hussein, e amiddana bil aun ya Hussein, tusaidie katika yale majanga tulionao ewe Hussein. Tusaidie. Kusaidia wapi? Hussein ashafariki. Anayeweza kukusaidia katika dhiki yako ni Allah. Amman yujibu almutarra idha da'ah wa yakshifu as-su, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na katika hii aya Allah auliza a ilahum ma'a Allah, kuna Mungu mwingine pamoja na Allah aweza kuyafanya haya? Hawa wasema naam, Badawi.
Naam, hata Makuraish pia hawajasema hivyo. Kina Abu Jahal wenyewe hawajasema hivyo. Na ndio maana siku zile makhurafi alikasirika ndivyowaambia kuwa Al-Jufri ndio Abu Jahal hadha al-asr. Na mpaka leo tutasema hivyo, Abu Jahal wa asrini Al-Jufri. Manake ndiye anaeeneza hizi fikra za kishirikina wal billah. Kazunguka kaenda Chechnya kule, kisha kaenda Misri, akiona katika manhaji ya watoto wa Kiislamu kuna tauhid, hii itafundisha Wahabia. Alwahabia, shufu, ntabahu, Wahabia dhi. Wahabia wapi? Qala Allah qala rasulu ya bul. Hii ni qala Allah qala rasulu. Ankwenda Sudan pia waambia hizi manhaji lazima ziangalie, zibadilishwe hizi. Kwa nini? Kwa sababu kuna tauhid. Ndio walivyokuwa akifanya Abu Jahal kwa Makuraish dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azunguka tu huku akienda mbio, enda mbio, mwisho mwisho wake ni wapi? Al-khurafiyun, wallahi ajaib ya akhi, ajaib, nasallallahu al-afiyah. فأين التوحيد زين؟ إكواب التوحيد زين. مدد يا فلان، أدركني يا فلان، من الذي يدركني؟ من ألوذ به سواك؟ Kwenye nini? Burda. Mali man aludhu bihi siwaka. Kisema hii si shirki, hii ni shafaa. Liadha ni nini na shafaa ni kitu gani? Ndio maana wakaitwa khurafiyun. Wamepiswa, yani hawajui hii maana yake nini. Shafaa ni kitu gani na liadha ni kitu gani. Hii ni ibada ampelekea Mtume Muhammad sallam, haifai. Mtume sallam amekuja kuwapiga watu vita kwa sababu ya mambo haya. Lakini yule ni mtume, naam, hata manasara wameingia katika kufuru kwa sababu kumshirikisha Allah na nani? Na Isa ambaye ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo watu wachunge. Fayukhatibu makhluqan wa yad'u mayitan min duni Allah wal iyadhu billah, kaona azungumza na kiumbe mwenzake, amuomba, aomba maiti. Wallahu ta'ala yaqul in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, hata mkiomba hawasikii, mwajisumbua tu. Walau sami'u, na tufaradhia wamesikia, mastajabu lakum, hawawezi kuwaitikia maombi yenu. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum. Akaita kitendo cha kuomba maiti nini? Yakfuruna bishirkikum, kitendo mnachokifanya cha kuomba hao viumbe wenzenu ni shirkun akbar inayomtoa mtu katika Uislamu, aliyadhu billah. Chunga, chunga. Kumuomba maiti ni shirkun akbar, itakutoa katika Uislamu. Wamuomba maiti nifanyie jambo, nifanyie jambo, au kupitia kuomba kupitia kwa maiti, haulai shufaauna inda Allah, hii pia ni shirki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza walikuwa wakifanya Makuraish. Hakuna tofauti. Wallahu almusta'an. Tutaendelea kilichobakia insha Allah taala katika vikao vitakavyokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.